Sana msiba.
Asante, tumeshapoa.
Kabisa. Umeupokea kimapokeo gani msiba huu ikiwa ni kijana mwenzako kabisa?
Msiba mimi umeniumiza kwa sababu ni kijana mwenzangu, kijana mdogo zaidi, lakini pia aina ya kifo chake pia. Unajua alikuwa anaandaa movie akapata stroke and then akapoteza fahamu, daktari anakuja kuthibitisha mtu amefariki. Ni kifo ambacho yani lazima tuogope kwamba tunatembea na vifo muda wote na wakati wote kinaumana.
Kabisa. Nikikumbuka kwenye msiba wa Haitham ambaye alikuwa msanii wa Bongo Flava, kuna maneno uliyazungumza wakasema kwamba usiishi au uishi pia ukumsaidia mtu, kwamba usijione kwamba yeye ni mtu kitu zaidi. Hatujamaliza hata wiki kadhaa msiba huu umetokea. Pengine hii inazidi au inazidi kuwapa funzo pia comedians kwenye maisha ya kibinadamu na kwenye maisha ya kufanya kazi.
Yaani hapa tunazidi kukumbushwa kwamba yani hatuna ujanja wowote kwenye dunia. Sisi ni wageni. Yaani hapa sisi wote ni wageni. Hizi habari za kusema kwamba unaanza kujimwamba fai, unaanza kuwaona wenzako wa nini, umepata nafasi fulani kwenye maisha, unakuwa una dhuluma, unanyanyasa, au umepata cheo fulani, yaani unajifanya ni kama ni mjanja sana kwenye hii dunia. Hii dunia sio ya kwetu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tunazidi kuambiwa, tunazidi kukumbushwa kwamba tuishi tu katika kweli, katika kupendana, katika kushirikiana, kwa sababu muda na wakati wowote kinasanuka. Yaani muda na wakati wowote. Umenipata vizuri? Unaweza ukasema mimi baadaye bwana nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe dakika mbili zijazo wewe haupo. Hivyo.
Kabisa. Ujumbe kwa vijana upe.
Tunaishi ili tuishie. Sio, umenipata vizuri? Tunaishi tuishie. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujua tatizo la mwenzako, unajua kujua tatizo la mwenzako pia ni bahati. Ukipata hiyo bahati ya kujua tatizo la mwenzako, mwenzako anapitia nini, play part. Hata kama hauna msaada ule moja kwa moja wa pesa, jaribu hata kuweka nasaha zako au njia zako kwamba apate msaada kwa namna fulani. Kwa sababu mimi kifo cha marehemu though sikuwa naye karibu sana, lakini baada ya kurejelea maudhui yake matatu manne yaliyopita, unakuja kuona kabisa kwamba huyu mtu kuna kitu kilikuwa kinamsumbua na alikuwa nacho, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake. Kwa hiyo pia mtu ukipata tatizo, jaribu kushirikisha mtu wa karibu yako au namna yoyote ile. Kama ni tatizo la kitabibu, jaribu kushirikisha madaktari. Mbona kuna watu wanatibiwa tu bure, ni kwa sababu ya uwazi.
Sure.
Lakini pia ukipata bahati ya kujua tatizo la mwenzako, jaribu ku play part kumsaidia.
Kabisa.
Yeah.
Shukrani sana. Sasa mzee tumalize.
Tuongee
Ngoja apige hapa afu tutaona. Ngoja apige brother hapa.
Ndio mimi ndo nilikuwa nakaa naye.
sisi majirani ndio
Hamna noma, tunapiga wote yani.
kama basi sisi tuondoke.
Tunapiga wote wana kwa kubwa. Sasa unaondoka unaenda wapi?
Sasa mimi ndo ni.
Lisho. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi ukimtumainia Mungu kwa imani yako uliyokuwa nayo.
Ama asante sana, naomba kidogo acha tuzungumze na vijana wenzetu kidogo.
Asante sana.
Sawa.
Sio
Sogea hivi ndani.
Ndaro Ndaro. Sio kidogo.
Tuendelea. Ndaro, pole sana msiba.
Ah, si asante ndugu yangu.
Posti yako ya mwisho ulisema ni siku moja tu umetoka kuonana naye na mlikuwa location na shoot.
Ya kabisa, sababu ni mtu ambaye naweza tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu wanne watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye. Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho hakihusiani na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushoot, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Kabisa. Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia yenu, kwa sababu tayari umesema umehusika kwenye masuala mengi zaidi. Pengo gani umeliona zaidi na ukubwa gani?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona hazifiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo tuko tunazifanya. Nafikiri itakuwa ni pengo kwetu kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Kuna muda tukawa tukishoot unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa tukaendelea hivi. Lakini ndio haipo tena, tayari ni pengo mzee. Kwa hiyo nasema tumeumia sana.
Kabisa. Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako haijui. Ya, kama una kitu unataka ukifanye basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Charles yule. Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake. Akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design. So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye.
Yeah.
Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifuate tupige. Wewe una haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hivyo. Kabla hujafanya Ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza sema kama kijana, ukiwa na kitu unataka ukifanye leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nani si nitafanya hivi. No, wewe kama unafanya fanya, huwezi kujua kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema. Sawa, tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa. Said, pole sana.
Shukrani sana.
Ni pengo kubwa sana kwenye industry.
Yani ni sure kuzingatia wachekeshaji tuko wachache sana, tunavyozidi kupungua kakaangu. Ile nguvu ya kusukuma industry kuwa kubwa na yenyewe.
Kwa hiyo ni muhimu kuomba sana Mungu atupe sasa sisi vijana sasa hivi, kwa sababu vitu vimekuwa vingi sana vijana sasa hivi. Wengi ndio tunaona tunakufa mapema kabla, ambao ni kawaida ambao hatujazoea hivyo. Zamani kupata vijana, mtu kisikia kifo unaogopa, ukiona jeneza unashtuka. Lakini ni vitu ambavyo vipo na inabidi tukubaliane kwa sababu ni maandiko, ni kwamba kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo hii ni safari ya mwenzetu, na sisi tuombe Mungu, hatujui safari yetu ni lini. Inaweza kawa kati yetu wengine wasifike jioni ya leo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna point umeizungumza hapo, watu mpo kwenye cycle moja lakini hamkuwahi kuwa mnawasiliana. Pengine kuna funzo utakuwa umelipata hapa, kwa sababu inawezekana labda mimi watangazaji wenzangu nisiwasiliane nao wakati nipo nao katika session moja. Vipi mtakuwa mnaishi sasa hivi kuhakikisha mnajenga sasa huo ushirikiano, sio matukio tu ndio mwe mnakutana?
Okay, hiyo inatokana na ni swala la muda. Unajua wengi tunasema tunakutana hivi. Nadhani hata wewe kati ya hao ma presenter wenzio wengine mmekutana kazini na imani kwamba sio wote ambao una namba zao. Wengine utakuwa pia namba zao hauna, lakini ni watu ambao mkikutana nyie ni watu wema kwenu, ni kwamba ni watu ambao mna share ideas, kwamba mnaweza mkashauriana kitu kimoja au kingine. Kwa hiyo ni kwamba swala la kwamba namba si moja kwamba ndio inadumisha urafiki ulio bora zaidi, ila utu, kwa sababu ninapokutana ukawa naishi na watu vizuri, mimi naweza nikawa simjui, kwa sababu naweza pia nikapokea simu nyingi. Nadhani hata nyinyi hapa sio kwamba wengi mimi nawafahamu, lakini wai leo mimi nimekuja hapa hadi mnaongea na mimi, ni kana kwamba ni sisi ni vijana ambao tunashare hivi vitu kwa pamoja.
Shukrani sana bwana.
Shukrani.
Sawa.
Bwana, niko na Shadow leo tukiwa makaburini hapa kuja kumuaga Charming Charles na kumweka katika nyumba yake ya milele. Mambo, habari zako kaka?
Ah, fresh bro.
Uko poa?
Niko poa, ndio hivyo hivyo uchovu wa msiba.
Okay. Poleni sana.
Asante sana.
Shadow, we Charming Charles alikuwa nani yako?
Charming Charles mimi nimekutana naye kwenye swala la kushuti, yani uigizaji. Ehe, alikuja kushuti movie ya Clam, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namdirect na nini, hapo ndio tulipokutana, wala hakuna kwengine. Ehe, kwa hiyo swala kubwa ni ambalo nilikuwa nataka mimi nilizungumzie ni kuchukulia vitu vidogo. Yaani kwa mfano umeona Chazi, kitu ambacho alikuwa anakifanya. Chazi alikuwa ana motivate watu, alikuwa pia anaigiza, lakini watu walikuwa wanachukulia kiudogo. Leo hii ndio tunaanza kuona jambo kubwa baada ya kufanyaje, ya kututoka. Sasa hii hapa hii inatakiwa tubadilike. Watanzania tubadilike. Kuna vitu vingi ambavyo vipo vichanga na vipo ambavyo bado havijajulikana sana, lakini kuna kitu. Sijui umenielewa eh? Sasa wakifa ndio wetu tuanze kuwaposti wakati wao walihitaji mchango. Yaani huu mchango ambao leo tunaufanya, yeye Chazi aliuhitaji akiwa bado yupo hai. Sijui umenielewa vizuri?
Kwa ina maana baada ya Charles kufa kuna love kubwa imeonekana tofauti na alivyokuwa hai.
Yes. Klamu upo wapi? Upo wapi? Nakuja basi hapo. Nipo njiani. Yeah.
Ulipoongea na Clam hapo umenikumbusha kitu. Baada ya Charming Charles kufa kuna stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa mitandaoni ambazo kwa kweli amezikana yeye Clam, lakini ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Labda wewe kama partner wa Clam unaweza kutuweka sawa hapa. Kuna baadhi ya fans walikuwa wanasema Charming Charles design kama katolewa kafara eti na Clam kwa sababu anafanya poa kwa sasa. Sijui hilo wewe ulilipata.
Hizo ni kweli nimeziona, lakini ni habari za kuzipuuza tu.
Okay.
Yeah. Clam alichokifanya ni alikuwa anataka tu kusupport. Yeah, na ndio maana akacheza kwenye ile movie ambayo ameonekana Chazi. Yes.
Na wewe kama director, sehemu ambayo Charming Charles alicheza kwenye hiyo movie ya Clam, wewe ulichukulia ile sehemu ni nzuri kiasi gani? Yani ubora.
Mimi nilichokipenda kwanza, Chazi alionyesha utulivu kwenye ile scene. Kama umeona, alionyesha utulivu ya udadisi, akawa anamuuliza Clam na hivi na hivi, alafu pia hajanisumbua sana kwenye kumuelekeza. Hajasumbua sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa. Yaani haraka sana alikuwa anaweza kumuelewa mtu na kujua nini kinatakiwa.
Okay.
Naamini wewe ni mtu ambaye kwenye upande wa haya masuala ya uigizaji una muda sana, licha ya uwezekana kuna watu wengine hawakujui, lakini mimi nakujua muda mrefu sana na umekuwa ukifanya poa, na naamini kwamba utakuwa unajua ukaribu wa Clam na Kicheche kuanzia mwanzo wao hadi walivyofika mpaka leo hii hali iliyopo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Unadhani wewe kama rafiki wa Clam na mtu ambaye unafanya naye kazi, hichi kinachoendelea kati ya Clam na Kicheche kwa upande wako wewe unakichukuliaje?
Ni kizuri sana. Sometimes tujaribu kugawa mashabiki ili tutengeneze competition, si ndio? Mashindano pia yanahitajika ili kukuza game, si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo sasa Kicheche akifanya kitu kizuri atamtia hasira Clam na yeye afanye kitu kizuri.
Kizuri.
Na sio Clam tu, hata mtu mwingine, hata mimi pia, hata wewe unatamani kufika alipofika mtu fulani, si ndio hivyo?
Okay.
Kwa hiyo competition ni nzuri sana tukiziangalia kwa jicho la uelevu. Ehe, lakini tukikurupuka ndo tunaona bifu nini, lakini hivyo ndivyo inavyotakiwa ili kuwe na ushindani.
Okay.
Yeah.
Audhani labda anaweza kuja kutokea Kanumba na Ray?
Au mashabiki tu ndio waga wanasababishaga hivyo, lakini mimi nafikiri sababu inakuwaga sio hiyo.
Okay.
Sababu inakuwaga ni mafanikio, si ndio?
Neno moja kwa vijana wenzio.
Vijana tusichukulie kwamba sisi tuna umiliki wa maisha. Ehe, Chazi hakuwa dhaifu, alikuwa na nguvu strong kama sisi, ana akili, ana uelewa kama sisi, lakini leo tumempumzisha hapa kwenye safari zake ya milele. Kwa hiyo tusijichukulie kwamba sisi tuna nguvu sana basi. Sisi muda wowote tunaweza tukafariki tu kama mwenzetu.
Asante sana.
Asante sana.